Msamaha
There is a time to ask for forgiveness
na kuna wakati ya kushitaki.
and there is a time to report.
Kama vile tulisema maombi tutakuwa nayo ya 14 jours,
Like we said, the prayer we're going to have for 14 days,
sehemu kubwa ya ile maombi ni mashitaka.
the biggest part is reporting.
Ndio maana tulitayarisha maombi ya tribunali,
That's why we prepare that prayer.
kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza kutaka ukiache,
Because there is something you would like to leave,
lakini washakikufungia,
but they have tied you onto that thing.
ilishaka kuwa kwako kama vile nyonjo,
It has become like sickness to you.
roho yako inakifanyaka haikipendi,
Your heart does it, yet it doesn't want it.
lakini uko obligé kukifanya tu, sababu hakuna jinsi unaweza kufanya ingine au yake.
But you have to do it, you must do it. It's because you don't have anything else to do.
Ni kama mtu ambaye ashakafungiwa wizi,
It's like a person who is tied to theft, cannot find food yet he has not stolen, cannot pay for rent yet he has not stolen.
hawezi pata chakula hakuiba, hawezi lipa nyumba kama hakuiba. Na kama anataka kuiba, anaendaka iba na iko naanza jiombea kwanza msamaha.
And when he wants to steal, he goes to steal and praying, asking for forgiveness first.
Mungu nisamehe, mimi nataka chomola hizi franga za huyu, lakini Mungu tangulia kwanza kunisamehe.
God forgive me. I want to take this money, but God first forgive me.
Juu kama sisipate, sijui kama kunyumba watakula nini.
Because if I don't get the money, then I don't know what they will eat at home.
Na hii ambayo tumeandikia makaratasi ni ile,
And these which we have written the papers for.
yaani ulishaka iombea msamaha, ulishaka itubu,
You have asked for forgiveness for that sin, but it doesn't leave.
lakini haitokaki, inabidi unashitaki sasa.
You have to report it now.
Amen.
Amen.
Utanyanyua tu mkono mmoja juu,
You lift your one hand up.
utarudilia maneno haya machache.
You repeat these words.
Bwana Yesu Kristo,
Dear God,
Bwana Yesu Kristo, tunakuja mbele zako,
dear God, we have come in front of you.
tunakuja na mashitaka,
We have come to report.
tunakuja kushitaki huyo muovu.
We have come to report this bad person.
Tulitaka kubarikiwa na wewe,
We wanted to be blessed by you,
lakini shetani ametufungia hizi dhambi, dhambi ambazo tunainua mbele zako, ambazo tunashitaki kwenye msalaba.
but Satan has tied us to these sins. Sins we are lifting in front of you, which we are reporting on the cross.
Amezifunga ndani ya damu, amezifunga ndani ya akili zetu, amezifunga kwenye mawazo yetu.
He has tied them into blood, in our minds. He has tied them into our minds.
Tunapotaka kutenda mema, dhambi inatushitaka.
When you want to do something good, the sin come and report us.
Tunapotaka kutenda mema, dhambi zinatangulia.
When you want to do something good, the sins come in front of you.
Ndio maana siku ya leo tunashitaki hizi dhambi, ziachilie maisha yetu, zikome maisha yetu, uzitakase kwa damu yako, ili tuwe huru, ili tusafishwe, tusafishwe kimawazo, tusafishwe kiakili.
That's why today we are reporting these sins. They should live our lives. They should live our lives. Clean them with your blood so that you can be free. So that you can be clean. You can be clean. You can be clean our minds.
Dhambi inayokaa katika damu isafishwe kwa damu yako, ili tupate ondoleo na dhambi.
The sins which sit in blood, to be cleaned with your blood, so that the sins can leave us.
Maana kila mara unapotuma malaika kubariki, anatukuta na dhambi hizi, anarudi na baraka zetu.
Because every time, whenever you send your angel to bless us, finds us into these sins and lives with our blessings.
Ndio maana mchana wa leo tunashitaki hizi dhambi zitoke katika maisha yetu, ziachilie maisha yetu, tusafishe kwa damu yako, tuwe huru kupokea baraka tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amen.
That's why today we come and report these sins to live our lives. They should live our lives. We should be cleaned with your blood. Be free to receive our blessings. Amen.
Katika jina lako Yesu Kristo, Baba wa mbingu na nchi, ninaombea kanisa lote nzima kwa mashitaka haya Bwana, maana tunapotaka kutenda mema, mabaya yanatangulia, na source ya mabaya ni hizi dhambi ambazo zimeandikwa, nazo tumezileta mikononi mwako, ukatuagiza katika Kolosai sura 2:14-15 aseme kuna kibarua kilichoandikwa kupitia dhambi hizi na kikaandikwa kwa kutushitaki kwa laana za milele. Baba, na 15 ikatuagiza tangu sasa Bwana, kibarua hicho kimepasuliwa, acha kipasuliwe tena kwa wapendwa hawa kwa jina la Yesu Kristo, wasiishi tena chini ya hukumu, wasiishi tena chini ya culpabilité kuwa wanajihukumu mara kwa mara kupitia dhambi hizi, waonekana wamesamehewa na zimetoka katika fikra zao. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe.